Hali ya huzuni imetanda kijijini Bushiri, eneo bunge la Navakolo, baada ya mwanaume kutekeleza mauaji kisha akajisalimisha katika kituo cha polisi akidai kuwa mamake mdogo na rafiki yake walikuwa wakishiriki katika ushirikina na hivyo kusababisha asipate mchumba. Mtazamaji, kulingana na ripoti kutoka kwa majirani, walisikia mayowe na walipowasili katika chumba hicho walimpata Boniface amemdunga marehemu shingoni, begani na kwenye kifua chake. Jamaa zake walitoa madai kuwa mshukiwa hajawahi kuwa na visa vya vurugu, hivyo hawajui ni yapi yaliyomfika kiasi cha kutekeleza unyama huo.
Amedungwa dungwa na visu na damu ilikuwa tu inatiririka. Hasa mimi kumwamusha, kila mahali amedungwa dungwa, hapa hapa kwa hapa.
Nikakuta amelala chini hivi na damu inatiririka. Nikafanya bidii nikarudi nikakuja kuna mtu hakuna yoyote kwa hii boma. Nikaenda huko. Nikaguza, nikaita mama Ana, mama Ana mara tatu. Nikasema huyu mambo imeisha.